Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti, tofauti, gundua yako tofauti.
It is about the third week I'm preaching this message to you.
Ni kwa habari ya wiki ya tatu sasa ninahubiri ujumbe huu kwako.
I remember that this is the year of prophetic fulfillment.
Na kumbuka ya kwamba huu ni mwaka wa utimilifu wa kinabii,
God is talking to us
ya kwamba Mungu husema nasi kupitia viashiria.
through impression. This is very wonderful too.
Hii ni ajabu sana.
He talks to us through mentors.
Anazungumza nasi kupitia wakufunzi,
He talks to us through the Bible.
anazungumza nasi kupitia Biblia,
He also talks to us through impression.
lakini pia anasema nasi kupitia viashiria.
How can you hear God talking?
Namna gani unaweza msikia Mungu akisema?
Also through the impression.
Kwa hiyo kupitia pia viashiria.
The Bible says
Biblia inasema
in John 14 verse 26,
katika kitabu cha Yohana sura ile ya 14
the Holy Spirit,
mstari ule wa 26,
the Holy Spirit will be your teacher and will bring to your mind all I have said to you.
lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
What is reminding?
Nini maana ya kukumbusha?
Reminding simply means bringing something to your mind.
Kukumbusha ina maana kuleta jambo fulani katika ufahamu wako,
Something which was not existing, you heard it many years ago,
jambo fulani ambalo lilikuwa umeshapotea, ulisikia muda mrefu uliopita,
but now you look to be forgotten.
na sasa unaonekana kwamba umelisahau.
God will bring back to you in your mind.
Mungu analileta tena kwako katika ufahamu wako.
That is impression.
Hiyo ni kiashiria.
Hallelujah!
Haleluya.
When you are passing through some challenges in life,
Unapopitia changamoto fulani fulani kwenye maisha,
God will talk to you through impression.
Mungu atasema nayo kupitia viashiria.
When you are preaching, God will talk to you sometimes through impression.
Unapohubiri, Mungu atasema nayo kupitia viashiria wakati fulani.
When you have some agenda praying for that,
Ukiwa na ajenda fulani unaiombea,
to show that he has answered them,
kuonyesha kwamba amezijibu,
God will bring to you an impression.
Mungu ataleta viashiria fulani.
Will bring something very wonderful in your mind.
Ataleta jambo fulani la ajabu kwenye maisha, kwenye akili yako.
When you are traveling, maybe there is something wrong ahead.
Unaposafiri, yamkini kuna jambo fulani baya mbele, Mungu atasema nawe wakati fulani kwa viashiria fulani.
God will try to talk to you. Sometimes by impression. There are impression God is putting to our minds.
Kuna viashiria fulani Mungu anavileta au anaviweka kwenye akili zetu.
He will put you an idea, a strong feeling in you,
Ataleta wazo, hisia fulani nzito au ngumu au nzito sana,
a very strong feeling in you.
ya hisia fulani kali.
Sometimes God, you see, hear this morning.
Sikia hii asubuhi ya leo.
The center of our coordination is the brain.
Kiungo cha kati cha mawasiliano yetu ni ubongo.
All together, Church of God.
Tuko pamoja kanisa la Mungu?
In the brain.
Ubongo.
If the brain does not work well,
Kama ubongo haufanyi kazi vizuri,
most of the parts of your body will not work well.
sehemu nyingi za mwili wako hazitafanya kazi vizuri.
When you feel headache,
Unapohisi maumivu,
meaning that the brain is trying to tell you something that somewhere in your body there is something wrong.
hicho ni kiashiria tu kwamba ubongo wako unajaribu kukuambia kwamba mahali fulani kwenye mwili wako kuna tatizo.
If you feel headache,
Kama unasikia maumivu,
the brain is what we call the central nervous system.
ubongo ndo tunaita mfumo wa kati wa mawasiliano.
Every information are gathered there
Kila taarifa hukusanywa hapo
and are translated there, are interpreted there.
na zinatafsiriwa hapo.
If there is pain somewhere,
Kama kuna maumivu mahali fulani,
the pain directs to the finger. Oh, so the finger has a problem. The brain directs there. The finger has a problem.
na ubongo unakuelekeza kwamba pale kwenye kidole kuna tatizo,
And the brain starts diverging blood toward that problem, that place with the problem.
na ubongo unaanza kutoa maelekezo kwamba damu ielekezwe eneo hilo.
The brain.
Ubongo.
So when God wants to talk to you,
Kwa hiyo Mungu anapotaka kusema nawe,
put something in your brain,
anaweka jambo fulani kwenye akili yako,
an impression.
kiashiria.
You can hear bad smell.
Unaweza ukasikia harufu mbaya imekuzunguka.
You are to be in position of recognizing what is that.
Unapaswa kuwa kwenye nafasi ya kujua kwamba nini kile.
Not the smell we are talking about, this from perfume and whatever.
Sio harufu tunayozungumzia ya manukato na vinginevyo.
There is a spiritual smell.
Kuna harufu fulani ya kiroho.
You can hear a voice which people do not hear,
Unaweza sikia sauti ambayo watu wengine wasikii.
which says we are here.
Inasema tuko hapa, tunatoka.
We are getting out. Why do you torment us?
Kwa nini unatutesa?
We are here. You hear a voice.
Wewe unaisikia hiyo sauti.
Your eyes can see something.
Macho yako yaweza ona jambo unapotembea, unapohubiri, unapoomba.
When you walk around, when you are preaching, when you are praying, you see things people cannot see.
Unaona vitu ambavyo wengine hawaoni.
You see somebody crying.
Unamwona mtu analia,
You see somebody in strong pain.
unamwona mtu yupo kwenye maumivu makali,
You see somebody with difficulty in walking.
unamwona mtu yupo kwenye ugumu wa kutembea,
He is in the congregation, but others do not see him or her.
yupo katikati ya kusanyiko, lakini watu wengine hawamuoni, lakini wewe unamuona.
But you see him or her. It is about 3 weeks, it is about a month ago.
Ni kama mwezi umepita sasa.
I was preaching to one of the Assemblies of God church here in Dar es Salaam.
Alikuwa anahubiri mmoja wapo ya kanisa la Assemblies hapa Dar es Salaam.
While on the stage,
Wakati alipokuwa madhabahuni,
I got an impression.
alipata kiashiria.
I got an impression.
Alipata kiashiria.
I felt my stomach is moving from this side to that side
Akahisi kama vile utumbo wake unatoka upande mmoja kwenda upande mwingine, ukiwa na maumivu makali sana.
with a very serious pain. I also felt this side moving like that one.
Na akasikia hivyo hivyo upande mwingine kwenda upande mwingine.
It is as if I have a baby inside jumping and or doing what, kicking in my stomach.
Na ni kama vile alikuwa na mtoto tumboni anapiga, anarusha mateke.
I also something moving from here, pushing the intestine upward and downward.
Akasikia kama kitu kinasukuma utumbo kwenda juu na chini.
I felt a lot of pain while on the stage preaching.
Akasikia maumivu makali wakati alipokuwa madhabahuni anahubiri.
Then the Spirit told me, I'm telling you, there is something in the congregation.
Na kisha Roho akamwambia kuna jambo kwenye kusanyiko.
That is the impression. You are together, Church of God.
Hicho kilikuwa ni kiashiria. Tuko pamoja kanisa la Mungu.
Now, if you are grown up, you'll know yourself how to move with that move of God.
Kwa hiyo kama umekuwa sasa, utajua namna gani ya kwenda na huo mwendo wa Mungu.
Hallelujah!
Haleluya.
Do you gain something today?
Umepata kitu fulani leo, unapokea kitu fulani.
Do you gain something today? Oh, you stand on the pulpit.
Yeah, unaweza kuwa umesimama madhabahuni,
You see your vision is impaired.
unaona uoni wa uwezo wako wa kuona unapata shida, uwezo wako wa kuona unapata tatizo.
Your vision is tempered. Now that day,
Sasa hiyo siku
when I recognized that God is talking to me something,
alipotambua kwamba Mungu anasema naye jambo,
I said, yes, Jesus, you've understood.
akaambia Yesu, ndiyo nimeelewa.
Then the pain went away.
Na kisha maumivu yakatoweka.
I kept preaching the message.
Akaendelea kuhubiri injili.
I kept preaching the message.
Akaendelea kuhubiri ujumbe.
There was a lot of anointing in that place that day.
Kulikuwa kuna upako mkubwa sana hiyo.
It was God is talking today.
Mungu anasema leo.
God will tell you something.
Mungu atakwambia jambo.
When you read the Bible, God will tell you something.
Unaposoma Biblia, Mungu atakwambia jambo.
When you hear the message, God will tell you something by the impression.
Unaposikia ujumbe, Mungu atakwambia jambo kwa viashiria.
Hallelujah!
Haleluya.
Maybe you have a journey, but you see heaviness.
Yamkini una safari
You don't see, you see heaviness in you.
na una safari alafu unaanza kuona uzito ndani yako.
You don't feel going, you don't feel traveling.
Hauoni kama vile unataka kusafiri.
A lot of difficulties.
Unaona vikwazo ama ugumu mwingi.
You had a fare here, not transport fare, but again you don't see around the fare.
Unayo nauli ya kusafiria, na kisha ghafla uioni ile nauli.
And then you are traveling to Mwanza.
Na kisha unasema wewe unatakiwa usafiri kwenda Mwanza.
When the time of buses that are traveling to Mwanza is over,
Unapoona muda wa magari ya kwenda Mwanza umepita, ndio kisha ghafla unaona ile nauli.
is when you see the transport fee. It is an impression that the time was not true for you.
Hicho kilinikiashiria huo muda haukuwa sahihi kwako.
I tell you, the Bible says like this: the Holy Spirit will be your teacher and will bring to your mind
Ninakwambia Biblia inasema namna hii, Roho Mtakatifu atakuwa mwalimu wenu na ataleta katika kumbukumbu zenu yale yote niliyoyasema, atawakumbusha
all I have said to you. He will bring to your mind all what he has said.
yale yote ambayo aliyasema.
Our Heavenly Father is very faithful.
Baba yetu wa mbinguni mwaminifu,
He always brings to our mind.
mara zote hutukumbusha,
He always brings to our mind.
mara zote huleta kwenye fahamu zetu,
Very good. He always brings to our mind of things that are difficult, of the solution that we have in the problem we are going through.
mara zote huleta kwenye fahamu zetu mambo ambayo ni magumu, masuluhisho ambayo tulikuwa nayo, masuluhisho ya matatizo ambayo tulionayo.
When we are going through the difficulties, he brings to our mind
Wakati unapopitia magumu, analeta kwenye akili zetu au fahamu zetu
what we call creative ideas.
tuna kile ambacho tunakiita wazo la ubunifu.
Very good. Creative ideas.
Wazo la ubunifu.
Where do you get the creative ideas?
Ni wapi unapopata wazo lenye ubunifu?
The creative idea must come from the Creator.
Wazo lenye ubunifu lazima litokee kutoka kwa muumbaji.
Hallelujah. You say, wow, I've got an idea for this one.
Haleluya. Unasema wow, nimepata wazo kwa ajili ya hili.
It has tormented me for a long time.
Imenitesa kwa muda mrefu.
My business was not moving well.
Biashara yangu ilikuwa haiendi sawa.
My studies were not going well.
Biashara ya masomo yangu ilikuwa haiendi sawa.
My family was in chaos.
Familia yangu ilikuwa kwenye tatizo.
But now I have an idea, a creative idea,
Lakini sasa nina wazo. Wazo lenye ubunifu.
and I'm going to make it.
Na nakwenda kufanikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
You start rejoicing.
Unaanza kufurahi.
You know why?
Unajua kwa nini?
It is an impression that God has put in your mind.
Ni kiashiria ambacho Mungu ameweka kwenye akili yako.
God is still talking to you in the name of Jesus.
Mungu bado anasema nao kwa jina la Yesu.
Our Heavenly Father is still talking to somebody in the name of Jesus.
Baba yetu wa mbinguni bado anazungumza kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti, tofauti, gundua yako tofauti.